Sikujua maumivu ya usaliti mpaka niliposalitiwa na yule niliyemwamini sana, nikampa nafasi ya karibu kwangu, akaniumia visigino, akanigeuka kama nyoka kunidhuru. Maumivu ya usaliti ni makali, yanachoma moyo na roho iliyo imara haipopotiki. Mwanadamu anaweza badilika, lakini Mungu hawezi badilika. Sikujua maumivu ya usaliti mpaka niliposalitiwa na yule niliyemwamini sana, nikampa nafasi ya karibu kwangu, akaniumia visigino, akanigeuka kama nyoka kunidhuru. Maumivu ya usaliti ni makali, yanachoma moyo na roho iliyo imara haipopotiki. Mwanadamu anaweza badilika, moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia. Bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la wasaliti wa Yuda, akasema, Baba, wasamehe, hawajui watendalo. Moyo wangu umezimia ndani yangu, vitisho vya mauti vimenikabili, maana si adui aliyenishutumu. Kama ingekuwa hivyo ningalivumilia. Bali ni wewe mtu uliye kama mimi, rafiki yangu wa karibu, tulioishi pamoja kwa shida na raha. Yesu akalia machozi ya uchungu kwa busu la wasaliti wa Yuda, akasema, Baba, wasamehe, hawajui watendalo. Msiri wangu ni yule niliyemtumaini, Ahithofeli mshauri wangu mkuu, mbona umeniacha ukajiunga na uasi wa Absalomu? Daudi akawa na hofu, akatamka kwake laana, Mungu ligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili, na maarifa yake yawe ujinga. Nisema hizi mabombondisha marhabu upumbavu haba ni mzito kuliko kila Ahithofeli amefeli. Msiri wangu ni yule niliyemtumaini, Ahithofeli mshauri wangu mkuu, mbona umeniacha ukajiunga